Simba wengi sana walikuwa wanaizungumzia sana thank you ya Sawadogo. Kwa nini Sawadogo hapewi thank you katika klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club? Leo imetoka thank you kwa kiungo huyo Sawadogo. Bro Alberto, nadhani dua ya wanasimba leo imetimia.
Naona kuna watu wanakula pilau leo. Maana watu wanafikiria kwa nini Mkude afu Sawadogo yupo. Kuna watu nafikiri watakula pilau. Mimi binafsi naona ni sawa kwa sababu ni mchezaji ambaye kaja hatujaona kile ambacho tulikitarajia kutoka kwake. Amecheza chini sana kiwango. Sijajua labda kwa sababu ya majeruhi au labda ni kweli ni kiwango chake kiko vile. Labda ajaribu msimu mwingine. Ila kwa pale mimi kwa uongozi wa Simba natoa big up.
Unadhani ni kitu gani ambacho kinafanya wanasimba wengi sana wachoshwe, lakini pia kuto kumtaka kiungo huyu kuto kuendelea tena katika klabu ya wekundu wa Msimbazi?
Unajua kwanza tulimsajili dirisha dogo. Tukiwa tuna mategemeo makubwa sana na uchezaji wake kutokana na jinsi alivyosajiliwa. Lakini angalia tusajili wachezaji watatu dirisha dogo, tuseme wanne, Saido pamoja na Bareke na yule mtoto wa Zanzibar Mohamed pamoja na yeye Sawadogo. Na tulikuwa tuna mashindano makubwa na tulikuwa tuna nia ya kugombea ubingwa wa Tanzania na tufike mbali katika kabingwa ya Afrika. Lakini alichokifanya kilichotokea yani ni zero. Kwa hiyo ndio maana una Simba yani walikuwa wanasubiria hizi thank you kwanza, wanazisubiria. Yani kwamba mtu wa kwanza kwanza nafikiri ndio tukayotangazwa yeye Sawadogo. Lakini kama mtu wa mwisho kutangazwa leo baada ya dirisha dogo kufunguliwa, yeye ndo anatangazwa kwamba wanamtoa kwamba Sawadogo hataendelea naye. Ndio maana wapenzi wa Simba, mashabiki wa Simba kwa taarifa za leo watakuwa wamejisikia vizuri sana. Mimi binafsi najisikia vizuri kwamba tulimwamini, alisajiliwa timu kubwa na yeye atakiwa afanyie makubwa timu kubwa kwa jinsi alivyosajiliwa, lakini sasa tofauti na alivyokuja na alivyocheza, sijajua kwamba ni kiwango chake cha kawaida au labda ni majeruhi yamesababisha, lakini yote kwa yote tunashukuru kwa muda wake.
Moja kati ya kitu ambacho kilitoka kusikika nadhani kama wiki moja hivi, mchezaji Okwa alitoka kusema kwamba Simba pale kuna baadhi ya viongozi walikuwa wanachangia katika upangaji wa timu ipi icheze, na Sawadogo ni mchezaji ambaye pia hakupewa nafasi nzuri ya kucheza katika timu ya Simba. Unadhani kile ambacho alikizungumza Okwa ni sawa kwa mchezaji kama Sawadogo pamoja na Okwa kutokuwa na mwendelezo mzuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi au kupewa muda mrefu wa kucheza?
Sawa, sio kupewa muda mrefu. Mwalimu, Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo hata mchezaji unaposajiliwa utakuja uifanyie makubwa. Yaani wa Simba wenyewe wanategemea utaifanyia mambo makubwa timu yao. Sasa kama unakuja na mwalimu akikuona kwamba una kiwango cha kupangwa au uwezo wa kupangwa kwa ajili ya mechi, lazima ukae benchi. Lakini sasa hizo sababu zingine kwamba viongozi wanapanga timu sio kweli. Okwa kashindwa kuperform. Tumemtoa kwa mkopo tukampeleka EF. Kule EF nako vile alikuwa anakaa benchi. Sasa kama Simba kwa pango nini EF kwa hapa na timu ndio sema EF labda ni timu ndogo, lakini bado kule alikuwa pata nafasi. Nafikiri Okwa ajitathmini mwenyewe uchezaji wake. Hata Sawadogo ajitathmini mwenyewe, wasilalamike tu kwamba alikuwa wapango au Simba viongozi ndio wanapanga timu. Mimi sidhani kama ni ukweli. Kocha, mwalimu, benchi la ufundi ndio wanapanga wachezaji kwamba first 11 leo itakuwa huyu na huyu na huyu ataanza. Kama unaona hujapangwa mechi hii, kwa nini kama ni mazoezini, kwa nini usionyeshe juhudi mazoezini? Mwalimu atakupanga. Yaani timu yoyote kutaka kucheza, mchezaji yote kutaka kucheza, lazima uonyeshe juhudi mazoezini, ndio mwalimu atakupanga kwenye mechi. Sasa kama mazoezini anakuona sasa kwamba perform vizuri, atakupangaje kwenye mechi kubwa? Na Simba inataka matokeo. Yaani timu yetu sisi tunataka matokeo ya moja kwa moja, sio matokeo ya alama gani. Na tukichotoangusha. Umeona mechi nyingi safari tumetoa draw mechi nyingi sana. Yanga ukiangalia na Simba, Yanga na Simba tulivyokucheza michezo yao tuliocheza, sisi tumetoa draw nyingi. Ndio maana na Yanga wamechukua ubingwa. Yaani tumetoa draw nyingi. Yanga wamecheza mechi chache. Lakini sisi draw nyingi ndio zimetuumiza. Unatoa draw na timu kama ya si una ya Prison, unatoa draw si na timu zile ndogo ndogo unatoa draw. Mwenzako anakuja pale anapata matokeo. Mwisho wa siku ligi imeisha. Tumekosa ubingwa. Sasa haina wachezaji kina Sawadogo, haina wachezaji kina Okwa, ndio wachezaji ambao hawatufai. Sasa tunataka wachezaji ambaye kama ni professional umekuja Tanzania, umekuja kuchezea Simba, ujitambue kwamba Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo unatakiwa kufanya mambo makubwa kama Simba inavyo, kama jina la Simba lilivyokuwa. Lakini tofauti na hapo tutatemwa tu.
Mwanzoni ilikuwa inaelezwa ya kwamba ili kufanikisha kuachana na Sawadogo ni lazima Simba igharamike kumlipa takriban zaidi ya milioni 700 point something ili kuvunja mkataba wake. Hii inaonyesha kwamba Simba wamemalizana naye. Kwa hiyo inaonyesha kwamba fedha hiyo imetoka. Simba wamekubali kupata hasara.
Sidhani kama imetoka milioni 700. Nafikiri kuna makubaliano ambayo ya pande zote mbili. Toka hizi wiki zinaanza za Sawadogo, nafikiri mambo yalikuwa yanaongeleka. Nafikiri viongozi wamemaliza vizuri na Sawadogo mwenyewe kakubali kuondoka kutokana na jinsi alivyotumikia klabu na mwenyewe kaona. Lakini sidhani kama ni milioni 700 kwa sababu hata kusajiliwa hajasajiliwa kwa milioni 700. Sawa, mikataba ina mambo mengi sana, lakini sidhani kama imetoka milioni 700. Nafikiri ni makubaliano ya kawaida. Mchezaji tunakuacha kutokana na hiki na hiki, tumategemeo. Na ni kwa hiyo katika mikataba ambayo Simba wanawasajili wachezaji, kuna vifungu ambavyo vipo kwamba usipo perform tutakutoa. Kwa hiyo nao watakuwa wameangalia vifungu ambavyo vile kwenye mikataba ambao wanapomsajili mchezaji. Sidhani kama eti Simba wanaweza kurupuka kumtoa mchezaji afu baadaye wamlipe milioni 7, hapana. Hilo alipo.
Roberto, wewe mwana Simba bwana. Hivi unadhani kitu gani ambacho kilifanya mpaka uongozi akakubaliana kumchukua Sawadogo, na ikiwa ilikuwa inaelezwa karibuni msimu mzima kwa hajacheza? Nadhani kitu gani hapo? Nini kweli kwa viongozi wa Simba?
Unajua dirisha dogo linakuwa na mambo mengi. Kila timu kubwa inatafuta wachezaji na timu zingine zinazuia wachezaji wao. Simba tuko na mashindano mengi, tuna ligi tunaitaka, tunataka Champions League. Sasa unaangalia utampata mchezaji gani wakati huo wa haraka wa kuja kukusaidia. Malengo yetu sisi tuko naamini Sawadogo atatusaidia. Lakini sasa je, unampataje mchezaji mzuri kwenye dirisha dogo? Dirisha dogo ni kwa gumu sana. Kila timu kubwa zinaangalia wachezaji wa kuwasajili. Kwa ajili ya ukava nafasi ile ambazo wanaona kwamba kuna mapungufu kwenye mechi zao zilizopita. Kwa hiyo Simba tukaangukia kwa Sawadogo, tukaangukia kwa Baleke, tukaangukia kwa Mohamed yule wa Zanzibar, tukaangukia kwa Saido. Wachezaji wawili wametulipa vizuri. Saido katulipa vizuri, Baleke katulipa vizuri, lakini wengine tumefeli. Kufeli kwetu ni kwamba tulitegemea makubwa lakini hayakuwepo haya makubwa. Sasa kwa sababu hatujaona haya makubwa ndio maana sasa tunamtema Sawadogo. Aende akapumzike, akajipange upya. Kama kweli ana nia kuja kucheza Simba, akaboreshe kiwango chake. Simba bado ipo na yeye ni mchezaji bado ana umri mdogo. Nafikiri kama akionyesha akienda timu zingine, najua atapata timu, ataenda timu zingine atapata timu, atacheza. Kama ataonekana kiwango kizuri, basi Simba anaweza kuja kumrudisha baadaye. Lakini kwa sasa hivi atupishe.
Unadhani una kipi cha kuambia uongozi wa Simba kwa makosa haya ambayo waliyafanya kwenye msimu wa mwaka 2022 2023 baada ya hichi ambacho tunakiona sasa hivi? Thank you zimekuwa nyingi ya wachezaji ambao walisajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini hakuonyesha ile hali ya kuchezea katika timu yenye hadhi kubwa Tanzania pamoja na Afrika Mashariki kama Simba Sports Club.
Nafikiri sisi tumekosa scouting ya usajili, yani kuangalia wachezaji. Umeona wachezaji ambao wamesajiliwa wengi ni wachezaji tu ambao watu wanaletewa. Ndio maana Simba sasa hivi wameamua kumwajiri mtu kwa ajili hiyo tu ya kufuatilia wachezaji wa nje, kufuatilia kila aina mchezaji Simba wanamtaka, yeye ndio atafuatilia mtu mmoja. Na kingine hicho kitasaidia kwa sababu kumpata mtu ambaye ni mtaalamu kwa sababu ya kuangalia wachezaji wa kuwasajili. Kingine tunamkumbuka sana Hans Poppe. Hans Poppe alikuwa hawezi kulemba mambo kama haya, anaangalia sema anataka mchezaji fulani, kama anaona uongozi kwamba tu wamekosa kumsajili mchezaji ambao wanamtaka wao, yeye atamsajili kwa pesa zake. Umeona, lakini ni mchezaji mzuri, atamleta, atakuja kuchezea Simba. Lakini yote kwa yote, ngoja tuone safari hii. Dirisha ndio limefunguliwa leo. Wale thank you waliopewa thank you wametoka. Bana bado nafikiri kuna wengine watatoka. Tunaanza kusubiri sasa zile welcome. Tunaanza kusubiri welcome sasa. Thank you zina kama zinaanza kama tosha. Tunasubiri welcome ambazo nafikiri zitakuwa bora sana. Simba safari viongozi wamejipanga. Na sisi kama mashabiki na wapenzi tunaomba tu viongozi wasitufanye turudi tukotoka. Yaani mashabiki wa Simba safari tumeishi maisha magumu sana katikati hapa ya kutukanwa, kusemwa, dharau zote tumezipata. Sasa sisi tunasema imetosha. Waturudishe kwenye ufalme wetu. Simba ni timu kubwa, klabu kubwa, jina kubwa na ina slogan moja nzuri sana. Unajua Simba tunatumia Simba nguvu moja. Kwa hiyo lazima ile nguvu moja ionekane kwa viongozi, kwa mashabiki, kwa kila kitu. Kwa hiyo tunataka msimu huu unaoanza, kwanza tunaingia kwenye Super Cup. Super Cup tuitendee haki. Tukimaliza Super Cup tuingia kwenye ligi nayo tuitendee haki. Tunataka makombe yetu tuweze kurudisha Msimbazi. Hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo yote kwa yote viongozi waangalie sana usajili.
Viongozi wamejifunza kwa hichi ambacho
Wamejifunza, na hata kama hawajajifunza lakini watakuwa makini. Safari naona pale kama kutakuwa kutokuelewana. Yaani kutakuwa mambo makubwa, mambo mabaya yanaweza kutokea. Kama ikitokea wametuwezea wachezaji ambao hawaeleweki. Wapenzi wa Simba na mashabiki wa Simba ambao wana mioyo mikubwa wameshachoka. Umeona eh? Watu wameshachoka.
Yaani wachezaji ambao wana umri mkubwa.
Sio wachezaji. Wapenzi na mashabiki wa Simba ambao wenye mioyo midogo Wameshachoka dharau.
So Alberto, kusikiza, unataka useme kwamba hizi thank you ndani ya Simba zinatosha au ziendelee?
Mimi binafsi naona kama kuna watu kama wawili watatu watakao watoke.
Majina gani hapo? Majina gani?
Majina siwezi kutaja lakini
Tuambie Alberto. Mbona sawa dogo, mbona kwa sawa dogo mlikuwa mnasema?
majina hapana. Kwa sawa dogo, kwa sawa dogo hata wewe binafsi mwandishi afiko unajua kwamba huyu tuko tunaomba dua tu. Nafikiri watu wengine hata kwa mashehe kwenda kuomba dua, wameenda kuomba dua ili sawa dogo atoke. Na kitu kitokea. Kuna wachezaji baadhi Simba nafikiri bado wanatakiwa waondoke.
Wawili.
Ili tupate timu bora.
Au wa nje au wa ndani?
Unajua, umeona unatakiwa umpange mchezaji. Umeona Inonga anatakiwa atafutiwe mtu ambaye Inonga akifanya mchezo au mistake moja ajue kwamba akipata nafasi yake ni ngumu.
Kuna mtu unamlenga hapo.
Umeona? Umeona Baleke anajua kwamba mimi si ni first level, lazima nicheze pale mbele. Kwamba aone kwamba kuna mtu nje ambaye akifanya mistake kwamba hata kaa tena pale kwenye ile nafasi. Chama ajione kwamba kuna mtu nje nikifanya mistake atakayekaa hapa mimi sitakubali, yani sitarudi tena. Kwa hiyo nataka ushindani mkubwa, yani zile namba ziwe na watu wawili wawili hata watatu ambao ni bora, yani kutokana na Simba ilivyokuwa. Sio sasa hivi unaona kama tuna safa. Unajua kuna kipindi cha nyuma kama unakumbuka Mzamiru alikuwa anakaga benchi, tena benchi jukwaani wakati Simba inacheza.
Mzamiru Yassin.
Yani yeye hayupo hata kwenye ile benchi pale, hayupo, yuko jukwaani. Lakini sasa hivi Mzamiru tunamuona kama ndo roho ya Simba. Tunamuita kiungo punda. Umeona? Sasa tunataka turudi kwenye ufalme wetu ule wa zamani.